Ndugu zangu wajumbe kutoka kila parokia, karibuni katika kikao hiki kilichopo ndani ya katiba. Kama ilivyo ada, huwa tukifika kama hapa tulivyo, basi uongozi wetu unatambulika kama ilivyoonekana pale ndani ya kanisa. Hiyo yote ni kwa maandalizi ya kutuweka sisi tayari kwa ajili ya kikao. Kikao chetu kimebarikiwa vizuri, masomo tumeyasikia na Injili imetuweka tayari leo kama sisi wanaume kwa ajili ya kikao hiki. Kwanza tu tupende kujifahamu sisi wenyewe tunakotoka, kama Injili inavyosema, tumeacha wakina mama. Wengi wetu hapa tuna familia na wamama tumewaacha nyumbani, lakini kuna mistari imetugusa pale kwamba enyi wanaume wafanyeni nini? Wapendeni wake zenu. Hayo machungu kama ilivyo ada, Biblia inatukumbusha, lakini tunayo na tunachotakiwa ni kumuomba Mungu sana, kwa sababu tukianza kusema kwa kupitia ile Biblia tuwapende wakina mama, lakini hapo hapo kwa upande mwingine kama si binadamu kuna makwazo tunapata kwa wale wakina mama, basi na upendo unapungua. Cha msingi kama sisi viongozi natakiwa tumuombe Roho Mtakatifu sana atusaidie ndoa zetu zidumu, kwa sababu sisi tumeambiwa ni kichwa cha familia. Ndugu zangu, kwa kupitia hayo tunapata mitihani mikubwa sana. Hata leo tunapoamka, pengine kwetu tumeshakwazwa na hao watu ambao tuwapende. Sasa tunatakiwa kufanya nini? Ni kudumisha yale tunayopata kwa Mungu. Kwa mfano, leo hii wewe umewahi kuamka sana kuja hapa, na huwa kawaida wanaume tunawahi wengi kuamka, tunaanza kuja kwa sababu umelala na mke, lazima upitishe kichwa kwenye neti taratibu ili uendelee kumwacha akilala. Lakini ukirudi mchana ukikuta naye amepitisha kichwa pale pale tu akatokea neti ameiacha vile vile, kitanda hajakigusa. Basi jaribu kutafakari na wewe sana pale upendo upo. Huyu amepitia njia hii na mimi ameniacha na mimi napitia hapo hapo. Unakuta neti pamoja na zile baadhi ya mbu zilizong'ata usiku zimelalia kwenye neti. Uanze kufikiria, hivi hapa sisi tunapendana? Mbona jioni tutarudia hapa hapa kulala? Mbona tulilala wawili leo tutalala tena wawili kwa hali hii? Lakini kwenye Biblia inatuambia kwamba lazima tuwapende. Tukiwapenda wale, neno la Mungu litasogea na sisi tutakuwa wainjilishaji wazuri. Kwa sababu ukiwa nyumbani umeondoka kwa furaha nzuri, hali kadhalika utakao kutana nayo siku ya leo lazima utakuwa nao na furaha. Tutanena yaliyokuwa mazuri, tutapeana yaliyo mazuri, tutamegeana mkate yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu wanaume, leo tusione kama tumepoteza muda, na hivi siku zote tusione kama tumepoteza muda. Muda wetu upo, na kama hautatosha Mungu atausogeza, na atausogeza kwa nia nyingi tu bila wewe kutambua. Utaugua ulale kitandani, utakosa cha kulisha familia kwa sababu leo umekuja huku, utakuta umeibiwa kwa sababu umekuja huku, na ukikuta umeibiwa leo ujue anakuongezea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tujisikie kwamba kikao hiki sisi ni wateule, na huenda leo tunawakilisha bara zima la Afrika kufanya kikao. Si ajabu leo ndio sisi tukao wa kwanza kwenye kusanyiko hili la kufanya kikao kama wanaume wa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuendelee kuwa na amani hiyo hiyo ya Kiroho Mtakatifu. Tutakayoyapata leo hapa tuyajalie kwa amani na upendo, tukizingatia sio mambo ya siasa wala hatupo upande wa chama chochote. Si tuko kwenye upande wa chama cha Kikristo, UWAKA, utume wa wanaume. Huo ndio unaotuongoza kwa leo. Kwa kuwa sisi ni wanaume na tumeambiwa lazima mambo yote tuyashike ya duniani na mbinguni. Tukiweka yale ya tunayokuta mitaani kwa ajili ya uboreshaji sio mbaya, lakini yasiwe ulevi wa kikao. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaishia kwa kusema karibuni sana kwa kikao. Mungu atusaidie tuweze kumaliza mapema.
Utambulisho, naomba tuanze.